Lugha nyingine, somo la leo unaweza ukaliita siku ya Jumapili katika Biblia. Somaji katika kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa kwanza. Siku ya Jumapili katika Biblia. Msomaji, Biblia inasemaje?
Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu na Magdalena, Mariamu yule wa pili, walikwenda kutazama kaburi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na yule Mariamu wa pili na mama Yakobo walienda kutazama kaburi. Ukisoma mafungu yanayofuata wakakuta Yesu amefufuka. Na kila mmoja wetu anatambua kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa akafufuka siku ya Jumapili. Sasa katika maandiko kuna mafungu 8 ambayo yanaitaja siku ya kufufuka kwa Yesu kuwa ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Fungu la kwanza ni kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza. Fungu la pili ni kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Fungu la tatu ni kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza, na fungu la 4 ni kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa kwanza. Haya mafungu manne nimeyataja kwa pamoja kwa sababu yote yanazungumza jambo moja, kama msomaji alivyotusomea ya kwamba ilikuwa ni kitendo cha Mariamu Magdalene na yule Mariamu wa pili walipoondoka kwenda kumpaka Yesu mafuta, wakakuta Yesu ameshafufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Jumapili kwa mujibu wa maandiko ni siku ya kwanza ya juma. Halafu siku hiyo kwa kipindi kile ambacho Yesu alifufuka ilikuwa ni siku ya kawaida kabisa, maana watu walikuwa wanaenda shambani. Maana agizo lilikuwa ni kwamba fanya kazi kwa muda wa siku 6 na siku ya 7 uitakase. Hivyo kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu, siku ya kwanza ya juma ambayo leo hii ni Jumapili, ilikuwa siku ya kawaida na watu walikuwa wanaenda mashambani. Kwa uthibitisho huo, msomaji, katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 9 hadi 12 tunapata uthibitisho. Yesu alipofufuka kwanza alimtokea Mariamu Magdalene ambaye alimtoa pepo 7. Kisha akaenda kuwatokea watu wengine wawili wakiwa wanaelekea mashambani. Msomaji, katika kitabu cha Luka cha Marko sura ya 16 mstari wa 9 hadi 12, maandiko yanasemaje?
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Nao wakalia wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hawakusadiki.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofufuka siku ya kwanza ya juma ambayo leo inaitwa Jumapili, alienda cha kwanza akamtokea Mariamu, maana inasemekana Mariamu, kumbuka huyu Mariamu anayezungumzwa ndiye yule aliyempaka mafuta Yesu kwa miguu na kwa kutumia nywele zake na mafuta yenye gharama kubwa. Lakini Mariamu huyu huyu ndiye yule ambaye alifumaniwa katika fumanizi. Kwa hiyo alikuwa ametendewa makubwa na Yesu. Kwa hiyo inaonekana machungu yake alikuwa makubwa kuliko wote. Hivyo hata alfajiri alikuwa akizunguka zunguka karibu na kaburi. Kwa hiyo Yesu alipofufuka alikutana naye na akamtoa pepo 7. Na baadaye sasa wakawepo watu wawili.
Wanaenda zao shamba, maana ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Sasa ukitaka kisa hiki vizuri, nenda usome katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi 35. Hawa watu bwana walikuwa wanaenda wanapiga stori. Yesu akawatokea, akawafumba macho asimtambue. Kisha akaanza kusema eti wewe ni mgeni bwana. Hivi kuna jambo limetokea hizo siku zilizopita, eti yule aliyekufa amefufuka. Yesu akawasikiliza, hapa akaanza kuambia, akawahubiria kuanzia manabii wote juu ya kwamba Kristo alipaswa kuja kuteswa na kufa na kuuawa na kufufuka siku ya tatu. Lakini baadaye akawafumbua macho akaondoka, lakini walikuwa wanaelekea shamba. Lakini kwa habari njema walizozipata wakagairi kwenda shamba, wakarudi kuwapasha wengine habari. Na walio wengi wametumia dhana ya kufufuka kwa Yesu siku ya kwanza ya juma kama kigezo cha kuifanya siku ya kwanza ya juma kukubalika kama siku ya ibada. Je, kigezo kinachothibitisha kufufuka kwa Yesu ni nini? Kigezo kinachotuthibitishia kuwa Yesu alifufuka siyo ibada. Kigezo kinachothibitishia kuwa Yesu alifufuka ni ubatizo. Msomaji, katika kitabu cha Warumi sura ni ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Ubatizo ndio unaothibitisha kwamba Yesu alifufuka na si ibada. Ibada tutaona. Kinachothibitisha ibada ni nini? Tuanzie na kinachothibitisha habari ya ufufuo au kufufuka kwa Yesu. Msomaji, unaweza kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari ule wa 3 hadi wa 5.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama ilivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa utukufu kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kubatizwa, unavyozamishwa unakiri kwa Yesu alikufa, unavyotolewa ndani ya maji unakiri Yesu alifufuka. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu kunathibitishwa na ubatizo, lakini ibada inathibitisha nini? Kitabu cha Ufunuo anatupa habari njema kwamba ibada inathibitisha kitu gani? Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na mstari wa 7. Hapa ndipo tunapoona kwamba ukifanya jambo gani ni jambo gani linathibitisha habari ya ibada. Na tutalinganisha pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Msomaji unaweza kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na 7. Maandiko yanasema nini?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika hili ndilo linalothibitisha habari ya ibada. Uumbaji na ibada havitengani. Huyu malaika ambaye alipaza sauti yake ili ahubiri kila taifa, lugha, jamaa, aliwahubiri mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo ibada inaambatana na uumbaji, halafu ubatizo unaambatana na kufufuka kwa Yesu. Si ibada pamoja na kufufuka, si kweli. Kwa hiyo hapa tunaona ukitaka kuidhinisha kwa Yesu alifufuka, batizwa tena kwa maji mengi. Lakini ukitaka kuthibitisha kuwa Mungu aliumba, ikumbuke siku ya saba, na tunathibitishia tena katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari wa 12 na mstari wa 20, anaposema kwamba zitakaseni sabato zangu, itakuwa ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi ndimi Mungu. Na hata 20 akarudia kwa msisitizo. Kwa hiyo ili ujue habari ya uumbaji ukumbuke siku ya saba, lakini ili ujue habari ya kufufuka kwa Yesu ubatizwe kwa ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Wengi wamejikita kwa mitume kwamba Yesu alipoondoka mitume walibadili siku ya ibada, wakatoka siku ya Jumamosi wakahamia Jumapili. Tuangalie maandiko. Mungu wetu ni pendo, hawezi kuweka mambo kwa uficho, yote ameweka wazi. Ukiamua kukengeuka ni wewe, lakini Mungu aliweka wazi. Na baadhi ya mafungu yanayotumika kuthibitisha kwamba mitume waliacha Sabato wakahamia siku ya kwanza ya juma ni haya, msomaji, katika kitabu cha Matendo sura ya 20 na ule mstari wa 7.
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Katika fungu hili la Matendo sura ya 20 mstari wa 7 tunaona walikutana kwa ajili ya kumega mkate. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma walikuwa wana utaratibu wa kukutana na kumega mkate. Lakini lipo fungu lingine ambalo huwa linatumika, kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Hili nalo linatumika kuhalalisha kwamba mitume waliacha Sabato ya Jumamosi wakahamia Jumapili inayotajwa kuwa ni siku ya kwanza ya juma. Msomaji, unaweza ukasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasemaje?
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile mlivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango ifanyike hapo nitakapokuja.
Kwa hiyo hapa Paulo anachowaasa ni kuanza kuweka akiba tangu siku ya kwanza. Hata hili linaambatana na ule utaratibu aliokuwa nao kila siku ya kwanza kuanza shughuli zao za kazi. Kwa hiyo anawaagiza kwamba siku ya kwanza anzeni kuweka, ili changizo isifanyike huko nitakapokuja, bali muanze kujiandaa mapema kwa kusudi la kukamilisha michango ambayo ilikuwa imepangwa. Lakini fungu linalopendwa na wanalotumia wengi sana kuthibitisha kwamba mitume walianza kusali siku ya Jumapili ni kitabu cha Matendo sura ya 2 na ule mstari wa 42, nasi leo tunalisoma na tutaliangalia. Je, linahalalisha siku ya kwanza ya juma kuwa siku ya ibada inayokubaliwa na Mungu? Somaji katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 42, maandiko yanasemaje?
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo matatu yaliyotajwa kwamba wakawa wakidumu katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali. Kuna mambo matatu yaliyotajwa, yametajwa katika kitabu cha Matendo sura ya pili. Ukianza Matendo sura ya kwanza, anasema hata ilipofika siku ya Pentekoste. Kwa hiyo mitume walikusanyikia pamoja, na ndipo mwanzo wa utimizo wa ile ahadi Yesu aliyosema kwamba nitakapoondoka nitawaletea msaidizi. Hapo ndipo Roho wa Mungu aliposhuka na wakanena kwa lugha. Na tutakuja kuangalia kunena kwa lugha aliko kutumia, maana shetani hapa napo imeingizia fundisho lisilofanana na maandiko. Sasa walipokuwa wamemaliza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akawakusanya. Yaani kuanzia hapo walianza kuwa na ushirika pamoja, jambo la kwanza. La pili, kumega mkate. La tatu, kusali. Sasa habari ya kumega mkate tunaona katika kitabu cha Matendo sura ya 20 na ule mstari wa 7, walikubaliana kumega mkate itakuwa ni siku ya kwanza ya juma. Na kwa nini walifanya hivyo? Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 19, Yesu kuna agizo alilowaachia kwamba kwa nini walikubaliana kukutana na kumega mkate siku ya kwanza ya juma. Yesu kuna agizo aliwaachia wawe wanalifanya na liwe endelevu, na hata leo tunalifanya leo wa Kristo, maana ni agizo endelevu mpaka Yesu atakaporudi. Msomaji, katika kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 19, maandiko yanasemaje?
Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo Yesu aliwaachia jambo ambalo watakuwa wanafanya kwa ukumbusho. Akumbuka agizo hili analitoa ni usiku ule ambao anaelekea kukamatwa, na akakamatwa akauawa, na ndio maana akasema sitokula pamoja nanyi mzao wa mzabibu hata nitakapokula tena katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni agizo endelevu. Kwa hiyo wao wakaona kwamba ukumbusho wa Kristo ni ukule kumega mkate. Kwa hiyo wakaamua wawe wanakutana siku ya kwanza ya juma, na hiyo ndiyo sababu iliyopelekea siku ya kwanza ya juma wakutane kwa ajili ya kumega mkate. Haya, tunakuja kipengele cha tatu. Kipengele cha kwanza ni ushirika, maana alikuwa wakawa shirika, wakawa wanafanya vitu kwa pamoja. Jambo la pili ni kumega mkate, ambapo walipanga kumega mkate siku ya kwanza ya juma. Lakini jambo la tatu, wakawa wakidumu katika kusali. Hii taarifa ni taarifa ambayo ilikuwa inaonyesha mwendelezo ulioanza tangu siku ile walipompokea Roho Mtakatifu mpaka maisha yao yote. Sasa jambo la kusali limeelezwa katika Matendo ya Mitume. Jana tulisoma Matendo sura ya 13 mstari wa 44. Tunaona siku ya Sabato ilipofika, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Bwana. Lakini katika kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 13 anasema hata Sabato ilipofika wakatoka nje ya lango wakitafuta, wakiona kwamba kuna mahali pa kusali. Kwa hiyo kwa habari ya kusali imeelekezwa. Siku ya kusali ilibaki Sabato, lakini siku ya kumega mkate ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo watu wasijidanganye wakidhani ya kwamba mitume walibadili siku ya ibada. Hapana, walifanya siku ya kwanza ya juma kumega mkate ili kukumbusha, kufanya ukumbusho kama Yesu alivyokuwa amewaagiza. Swali linakuja sasa, kama si mitume waliobadili Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, ni nani aliyebadilisha? Paulo kwa masikitiko makubwa, kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari wa 28 hadi 29, kuna maneno ambayo Paulo aliyasema Kwa masikitiko. Alikuwa akitazama mbele, anaona kuna watu wanakuja kuvamia. Kitabu cha Matendo sura ya 20 kuanzia mstari wa 28 hadi 29 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hawa wanafunzi, wawaandamie wao. Kwa hiyo Paulo katika karne ya kwanza anapotazama anaona kuna wavamizi ambao wanakuja kuliandamia kundi, nao hawatawahurumia. Na hilo kundi, kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwepo karne ya kwanza. Hili kundi lilikuja kuvamia karne ya tatu, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321. Kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista, ukurasa wa 74, anauliza swali, kwa nini tunasali Jumapili siyo Sabato? Hiki kitabu kinapatikana katika maktaba, unaweza ukakipata, kinaitwa Bustani ya Katekista, ukurasa wa 74, mada inaitwa
Je,